Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kumpenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuja na mada moja nzuri sana, mada moja adhimu sana. Isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna faida kubwa sana leo nakwenda kuipata. Swali la kujiuliza, je, nyumba yako iko sawa sawa? Nyumba yako haina mazonge? Nyumba yako kuna kipindi uhisi kama vile kuna watu wanatembea usiku, huwezi kuwaona wadudu wa ajabu ajabu katika nyumba yako? Ama ulishawahi kusikia mtu anakuita usiku hali ya kuwa ukitoka nje hakuna anayekuita? Ulishawahi kusikia kama vile mchanga unamwagwa juu ya bati yako? Ama ulishawahi kusikia mapaka anapenda sana kuzunguka na kulia katika nyumba yako? Ama ulishawahi kusikia mbwa wanakuja katika nyumba yako na kulia katika sauti za ajabu? Ama ulishawahi kuona mapopo katika nyumba yako wa ajabu, au wadudu ambao hata ukikasumu hawafi? Basi leo nakuomba insha Allah, fuatana na mimi upate faida kutokana na kisa kizuri sana leo hiki ninakwenda kukisimulia. Ndugu yangu, yuko sahaba wa Mtume Muhammad anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana huyu ni miongoni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa leo nakusudia kuizungumzia barua aliyoiandika Mtume kumwandikia huyu sahaba anaitwa Abu Dujana. Ndio maana nikaanza kukwambia hayo yote hayo ni yangu, nitegee sikio ili uweze kupata faida kubwa leo kutokana na hii barua ya Mtume. Abu Dujana huyu alikwenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shakautu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kumshtakia Mtume rehma na amani juu yake, akamwambia inni nimtu fi firashi, mimi nilikuwa nimelala usiku mmoja kwenye kitanda changu, sami'tu sariran kasariri raha, akasema nimesikia sauti miongoni mwa sauti za ajabu kweli kweli, yani ambazo nimezisikia. Anasema rafa'tu ra'sihi, kisha baada hapo nikanyanyua mimi kichwa changu, fa idha ana bidhilli al-aswad, niliponyanyua kichwa changu basi nikaona kama kivuli cheusi kinaelea elea. Baada ya kunyanyua kichwa changu nikaona kama kivuli cheusi kinaelea elea. Famasahtu jaldahu, basi nikatoa mkono wangu ili nishike au nikitafute nikione kishike kile kivuli cheusi. Wallahi ladhim, wakati ninashika kile kivuli cheusi, basi akanirushia usoni kwangu mfano wa chembe chembe za moto. Yani kile kivuli wakati anakishika akaona kumbe kama kigozi cha mnyama hivi, basi akarushiwa kitu kama mfano chembe chembe za moto katika uso wake. Ili tukio Abu Dujana likamshangaza sana, ikabidi atoke aende akamsimulie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamsimulia, alipofika katika eneo hili, basi Mtume akamwambia dhalika amilu dalika ya Abu Dujana, dhaka au dhalika amilun dalika ya Abu Dujana. Alimwambia kwamba huyo ni amilul baiti, ni jini wa kichawi ambaye tayari ameweka makazi katika nyumba yako. Abu Dujana alikuwa amelala. Alipolala akasikia sauti ambazo hazielewi, akasikia mkelele kama vile umweso wa radi. Ikabidi anyanyuke kichwa chake aende akashike kile kivuli cheusi kina kitu gani. Basi ni mfano wa mtu ambaye kama vile kapigwa shoti ya umeme hivi, hali yake ikawa si nzuri. Kwa hiyo akatoka akaenda kumsimulia Mtume. Mtume akamwambia huyu nyumbani mwako humo amehamia jini anaitwa Amirul Bait, ambaye ni jini anayeshirikiana na wachawi. Kwa maana jini huyu kama anaingia katika nyumba yako au anaishi mle, ni rahisi yeye kuwakaribisha wachawi katika nyumba yako mara kwa mara, kwa sababu inakuwa tayari milango ameiweka wazi. Kwa hiyo baada ya kumsimulia Mtume, Mtume akamwita Saidina Ali, Aje na kidawi cha wino, ndo akampa barua hii. Isikilize vizuri hii barua sasa. Inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammadin rasulillah rabbil alamin, kwamba hii ni barua inatoka kwa Muhammad ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tena ni mjumbe aliyetumwa kwa Bwana wa viumbe wote. Ila man taraka dara, barua hii inakwenda kwa yule ambaye aliyevamia nyumba. Minal umar, kutokana na majini yanayoishi katika nyumba za watu, wazawar, na yale ambaye yanaingia na kutoka. Illa tariq yatriqu bi khair, isipokuwa yale wanaoingia katika majumba ya watu lakini wanaingia kwa kheri. Kama ni jini anaingia kwa kheri au kama binadamu, barua hii haiwahusu. Hapa nataka kusema nini ndugu yangu? Hii barua Mtume anaiandika, anampa Abu Dujana sasa iende kawaadhibu wale majini wanaoishi katika nyumba ya Abu Dujana. Maana yangu hapa nini? Maana yangu leo nataka nikupe wewe, nikuonyeshe hii barua jinsi gani inafanya kazi hii barua. Jinsi gani inafanya kazi hii barua. Na kama utakuwa haujanielewa vizuri na kuomba na ukashindwa pengine kucomment hapo chini, basi nitafute kwa namba hii ya Voda ya 0793 052 052, 0793 052 052. Baada kuandikiwa hii barua, akaambiwa aende akailalie katika nyumba yake, aende akaiweke katika nyumba yake. Kwa maana hiyo, hata wewe ndugu yangu, kama utabahatika ukaipata hii barua hii hapa hii, hii hapa hii, basi watakiwa uende ukaiweke katika nyumba yako, uende ukaiweke katika mazingira ya nyumba yako, aidha kitandani, aidha wapi. Na ndugu yangu, huu sio ushirikina. Hii habari ipo katika vitabu na wameieleza maimamu wakubwa kabisa habari hii la kisa hiki cha Abu Dujana. Hii barua kama unaipata kwa mfano katika sehemu yako ya biashara, unahisi kuna mambo ambayo sio, unaweza ukaiweka hii barua. Au katika nyumba au katika gari lako, unahisi gari yako ya biashara lakini huelewi, unaweza ukaiweka hii barua. Katika nyumba yako unayoishi pengine huielewi, basi chukua hii barua, nenda kaiweke sehemu yoyote katika nyumba yako. Unaweza ukaona vitu vya ajabu sana Sheikh. Unaweza ukaamka asubuhi ukakuta nyoka amekufa. Unaweza ukaamka asubuhi ukakuta pengine madudu tu, nge, mende wamekufa tu ajabu ajabu, mpaka ukawa unashangaa. Na ukiona hali hiyo usikimbilie tu na kuwapiga au nini, la, mzoe nenda kamtupe Sheikh. Mzoe nenda kamtupe. Na wale mapaka ambao walikuwa unasikia wanakuja katika nyumba yako wanazunguka wanalia sana, au mambwa ambayo wanalia masauti za ajabu, baada ya kuweka hii barua, hiyo hali ndugu yangu hautaiona tena. Sasa basi, hii barua watu wengi sana walikuwa wanapiga simu kuihitaji hii barua baada ya kuona katika video za nyumba zilizokuisha. Sasa hii barua atakayehitaji basi kuna utaratibu maalum anaweza akaipata, lakini upataji wake wewe atatumiwa kwa njia ya WhatsApp hii barua. Utatumiwa hii barua, alafu utaelekezwa shida yako ni nini na unakwenda kuiweka katika sehemu gani, kwa sababu haya maamirul bait yanapoishi katika majumba yetu, ndio utakuta katika nyumba mke na mume maelewano hakuna, maskini ya Mungu. Mume akiwa mbali, mwanamke na furaha, anampigia simu mume wake anaongea vizuri, lakini mwanamume akishaingia maelewano hakuna. Ama pengine wewe unafanya kazi katika sehemu fulani, upo sehemu unafanya kazi, lakini maelewano na mabosi zako pale hayapo kabisa. Kumbe kuna maamirul baiti, kuna majini ya kichawi yale yanatia fitna baina yako wewe na mabosi zako. Hebu na wewe mfanya kazi ambaye unafanya kazi sehemu lakini kuna manyanyaso, hauthaminiwi, haupendwi, hebu chukua hii barua alafu na wewe nenda kaiweke katika ile nyumba ambayo wewe unaishi, alafu nenda kaangalie mazingira baada ya hapo. Wallahi ni barua muhimu sana, wala usije ukaidharau shekhe. Ni barua muhimu muhimu sana ambayo Abu Dujana aliandikiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nataka nitoe maelezo kwamba atakayetaka basi atanipigia, alafu nitamfahamisha utaratibu ambao anaweza akaipata hii barua ili aende akaiweke pale katika nyumba yake, na ataelekezwa utaratibu wa kuweka katika nyumba yako. Ndugu yangu, yako majumba leo mnaweza mkalala usiku mkasikia kama vile mtu anafua, ukajiuliza huyu anafua usiku nani? Ukitoka nje hamna mtu anayefua.
Muda mwingine mko ndani mmelala usiku, mnasikia kama vile mtu anapanga vyombo katika kabati, mpaka muda mwingine unauliza wanao, wewe fulani, wewe fulani, hakuna anayepanga vyombo katika kabati. Muda mwingine mmelala ndani, mnasikia kabisa watu wanaongea kabisa kwa sauti unasikia, mpaka wanauliza wanao, wewe fulani hujalala, kumbe sio wanao wanaongea. Kuna watu katika nyumba yako wa ajabu ambao mwenyewe unakuwa huwaelewi. Basi inshallah chukua hii barua, alafu utaelekezwa namna gani utakwenda kuitumia katika nyumba yako. Hii ni barua ambayo Mtume alimwandikia sahaba wake anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana ndio aliandikiwa hii barua na akaenda kuiweka nyumbani kwake kwa ajili ya kuangamiza vitu vibaya. Na hii barua si ya kusoma, hii ni barua ya kuweka, sio ya kusoma. Hii unachukua unakwenda kuiweka katika nyumba yako. Inshallah kwa leo nitaishia hapa. Atakayehitaji atanipigia simu alafu ataelekezwa namna gani anaweza akaipata hii barua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.